Naitwa Sudi Mzigua kutoka Upendo Records Media, na leo tuko mtaa kwa mtaa, niko na ndugu yangu hapa fanya biashara ndogo ndogo. Vipi bro?
Safi. Kwa majina naitwa Steven.
Majina Steven, unatokea mtaa gani?
Mimi natokea mtaa kwa Chogo.
Okay. Bro, nakuona hapo unapambana. Vipi kuhusu changamoto za biashara?
Changamoto za biashara ni kawaida.
Hivi unavyofanya hii biashara, je, una mbinu nyingine ambayo unayoifikiria ama unasema nitabaki katika hii biashara nikuze hii biashara?
Hapana, mbinu zingine zipo kwa sababu kila mfanyabiashara lazima awe na malengo mengine binafsi.
Bro, kuna changamoto gani ambayo inakukuta hapa siku mpaka unasema mimi biashara sifanyi tena?
Changamoto zipo kwa kila biashara. Naweza kukata tamaa kwa sababu ni utafutaji.
Okay, bro, unawaambiaje wale vijana ambao hawataki kujishughulisha kwa chochote, labda unawaambiaje? Wewe unawashauri nini?
Mimi cha kuwashauri wajishughulishe na biashara. Kwa sababu biashara, ukijishughulisha na biashara huwezi kujua Mungu amekupangia nini mbele.
Okay, kwanza bro, kipi kimekusukuma wewe mpaka kuingia katika hii biashara?
Kilichonisukuma kuingia kwenye biashara hii kwa sababu mimi ni kwa kijijini, ni kwa sielewi, sina mmoja sehemu moja wala mbili.
Kwa hiyo hapa wewe una sehemu yako umepangisha ama unaishi kwa washikaji ama kwenu kabisa?
Hamna, mimi nimepanga chumba.
Okay, kwa hiyo biashara hii ndio inakulipia chumba chako?
Inanilipia chumba na nilipia naifanya nipata jinsi ya kula.
Bro, basi endelea kupambana ndugu yangu, na Mungu atakufikisha mbali. Na pia vijana muwe mnajishughulisha, kwa sababu huyu jamaa bila kutoka hali. Sasa wewe ukiwa unategemea kitu fulani, basi itakuwa ni shida mbeleni huko. Hujui Mwenyezi Mungu amekupangia nini katika maisha yako, na unapotoka ndio mafanikio yako yanakuwa yako karibu zaidi. Na wewe unaweza kumuuliza mawili matatu kama
Je, kwa mfano akitokea mtu anataka labda kukusupport unalichukuliaje?
Mimi nachukua kawaida kwa sababu nishazoea.
Na pia umetokea mkoa gani?
Mimi natokea mkoa wa Kigoma.
Na pia ningependa kujua changamoto unazopitia katika biashara yako, kama changamoto gani? Mayai yanaisha hayo au?
Mayai namaliza kwa uwezo wa Mungu.
Ingiza bei gani?
Kwa siku naweza kaa na shilingi 10,000.
Na faida? Faida unapata tu.
Faida 15,000 hii faida.
Haya.
Maana faida yako wewe ni 15,000 ama kwenye 10,000 faida ni 5,000?
Faida 15,000 kwa sababu tray moja inaangua shilingi 8,000. Kwa hiyo tray yangu moja ndio faida yangu mimi.
Basi asante sana bro. Na sisi ni Upendo Records Media, na hii ni media changa ambayo imeanza siku hizi mbili. Bro, unaizungumziaje hii?
Mimi naona ni vizuri kwa sababu ndio maendeleo yenyewe tunayotaka sisi.
Kwa sababu na sisi tumesema kuliko kukaa kusubiri labda tungoje miujiza ya Mungu, na sisi tuanzishe kitu chetu, labda Mungu atabariki. Ndio leo tumekutana hapa, Mungu wote atubariki.